Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa ASAK Express popote pale mlipo ndugu zangu. Natumaini ni mara nyingine tena tunakwenda kuwaletea bonge la dude hili ambalo ni kubwa zaidi, ili mpate kujua matangazo yetu ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho kinapangwa zaidi katika kampuni yetu ya ASAK Express. Kama kawaida, naitwa Bernard Monepelelo, msimamizi na msisimuaji pia na mtangazaji wa kampuni ya ASAK Express. Pia nasimamia kampuni hii katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka, lakini leo napatikana Burundi ambapo nitaendelea zaidi kufanya kazi yangu kama kawaida ya kampuni hii ya ASAK Express ili kuendelea kupokea mizigo yenu ninyi ambao mnapatikana huko Marekani, mnautumia ndugu zenu huku na wanakuja kuichukulia hapa kama kawaida. Natumaini kuna wale ambao labda hawajawahi kuniona, lakini leo nilitaka niwaoneshe rasmi kabisa sauti mnayokwenda kuisikiliza mida yote na matangazo mnakwenda kuyapata zaidi ni kutoka kwa Bernard Monepelelo ambaye mnayekwenda kumuona leo. Siku ya leo tutakuwa na moja kwa moja tutakwenda kumsikiliza kiongozi na mwanzilishi zaidi sana wa kampuni hii ambaye anaitwa Dunia Dodoli ambaye anapatikana huko Marekani Buffalo, ambaye sasa hivi yupo mbioni kukusanya mzigo mwingine wakishirikiana pamoja na kiongozi mwingine ambaye anaitwa Thomas, ambaye wanaendelea kushirikiana kwa pamoja huko, imradi mzigo wako kufikia vizuri katika nchi ya Kongo, ya Burundi na Tanzania. Leo mtajiuliza kuna mengi au kuna machache, lakini yote yatakwenda kuzungumziwa na kiongozi huyo mwanzilishi wa kampuni ya ASAK Express. Ni yeye ndiye tutamkaribisha akiwa Marekani moja kwa moja kuungana na sisi hapa Burundi. Tumsikilize pia tusikie kile ambacho ametuandalia siku ya leo, kwa sababu kulikuwa mambo mengi ambayo yalikuwepo. Wengine wanasema kwa nini mizigo iliishia Burundi, kwa nini mizigo imechelewa barabarani, kwa nini kulipa percent 10. Hiyo inakuwa ni mambo mengi sana walio wengi wanajiuliza. Lakini mida kama na hii nilitaka nikwambie tu kuwa yote yatakwenda kuzungumziwa na kiongozi ambaye ni Bwana Dunia Dodoli, ambaye sasa hivi tutawasiliana naye kupitia njia ya simu akijibu maswali yetu. Basi tunamwalika moja kwa moja kwenye studio zetu au kwenye ofisi yetu ya kampuni ya ASAK Express, ambaye unavyoona mazingira nyuma yangu ni mizigo yenu ambayo mlikwenda kuituma, bado inaendelea kuwasili maeneo haya. Tumwalike tumsikilize. Labda mara ya kwanza kabisa ukipatikana Marekani na kujulisha tena wateja wetu kulingana na jambo hili, una kipi cha kuongea? Karibu Bwana Dunia Dodoli.
Jambo jambo wa ndugu zangu wa ASAK Express, jambo tena wateja wangu, jambo wateja wetu, jambo wateja wa kampuni ya ASAK Express. Huyu anakuja mbele yenu kuongea ni mwanadunia kwa jina maarufu Dodoli, mmoja wa waanzilishi wa ASAK Express. ASAK Express tunakutana na maswali mengi ambayo tunakutana nayo kuhusu mizigo. Cha kwanza tutakuja kukiri kwa wateja wetu ya kwamba ilikuwa sio kitu rahisi kontena hii kufika mahali imefika, kwa sababu imechukua muda mwingi sana njiani, na mazumuni au kisa au tatizo la kufanya ichukue muda mwingi njiani ilikuwa kuhusu hali ya shipping line ambayo tumetumia. Ilikuwa ni shipping line ndefu sana ambayo ilichukua katikati ya miezi 5 mpaka 6 nani container iko njiani. Na container ilipofika nyumbani upande wa Tanzania, na hapo hali ya Kongo ikawa imechafuka, miji ikaanza kuchukuliwa na wa M23, miji kama wa Goma ikachukuliwa, basi Bukavu ikachukuliwa, na tukakuwa na kitisho kikubwa kuhusu Uvira. Na hapo tulichanganyikiwa na kusema tutafanya namna gani wakati matatizo ndio yameshatufikia ya miji ilikuwa inachukuliwa. Tukaiweka nani container hiyo upande wa Tanzania kwa muda wa mwezi mzima, iko upande wa Tanzania inakaa hapo tu, tunasubiria tuangalie upepo wa nchi utaenda wapi. Na tulipoona hali inaendelea kuwa mbaya na tete, na njia inafungwa ya kutoka Uvira kwenda Bukavu, kutoka Bukavu kwenda Goma, basi ilibidi tuwafanye maamuzi makubwa ya kugeuza mzigo utoke kwenda upande wa Kongo, usiende tena Kongo, uende Burundi. Na hapo tulichukua shida kwa sababu system ya Warundi ya kutumika kwenye mambo ya makontena yako tofauti na system ya Kongo. Kontena ilitoka Dar es Salaam tukaisafirisha kufika upande wa Burundi. Na ilipofika upande wa Burundi tulikuta kuna kontena nyingi ambazo zilipaswa kwenda Kongo ambazo zilikuwa zimesimama pale, na hiyo ikafanya tuwe na hali ngumu ya kusogeza muda wa kukaguliwa kwa kontena yetu upande wa Burundi. Lakini ilifikia kukaguliwa, ilifanya wiki 3 haijakaguliwa, ilikuja ikakaguliwa upande wa Burundi.
Ikaingizwa upande wa Burundi kwa kusema watoe taarifa ya malipo ya douane au customs. Ilituchukua muda mwingi tena, na wakatupatia mataarifa kwenye wiki 2 au 3. Ikakuwa basi imekaa mwezi na wiki mzima pale Bujumbura bila kupata majibu. Na tulipopata majibu tuje kujiandaa kulipa na vinginevyo, basi container ilibidi ikae Burundi muda wa miezi karibia 2.5 au 3 mpaka ije kufunguliwa. Na hiyo yote ndio ilichukua muda mwingi kusema ya kwamba container hii ilichukua muda mwingi sana. Lakini tunataka kuhakikisha wateja wetu ambao ni watu wa ASAK Express ya kwamba sasa tunapakia container na tuko kwenye 80% ya mizigo ambayo tumeshapata. Na wengi wanajiuliza, hivi vimoja vimekaa muda mwingi njiani, vingine vitachukua muda gani? Msihofu sana wa ndugu zangu, ni kwamba vitachukua muda mwingi, vitakuwa viko kabisa njiani kwenda. Kwa sababu tumeona hatuwezi kusimamisha kazi kulingana hata na hali ya nyumbani. Kwa sababu ya nini? Kulikuwa na mizigo mengi kwenye masto yetu ya watu ambayo imebaki kwenye hiyo container imekawia sana njiani. Kwa hiyo ilibidi kuliko kusema tuache mizigo ya watu kwenye store na store zinalipwa na nini, basi tuchukue mizigo mingine tuchange na hiyo ili mizigo ya watu iende. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye hajapata mzigo wake kwa container hii ambayo bado tunaendelea kugawa mizigo na bado ipo, lakini kama kupata mzigo wako ina maana unaweza kuwa kwenye container ya nyuma au inaweza kuwa kwenye container hii ambayo tunayoisafirisha. Hiyo tulitaka kuwa wazi hapo na kuonesha namna gani container imechukua muda mwingi. Tunakuja kwenu kuhusu mambo ya ambao watu wanajiuliza sana kuhusu 10% au 10% ambayo tumeihimba hapa, imesemekana 10%, 10%. 10% imekuja namna gani? Container ikikaa sana njiani, nani pesa zake za kuilipia zinakuwa zinapanda. Kama vile ilivyoikaa Tanzania, ilibidi tulipie pesa kwa kusema ikae kwenye mchanga wa Tanzania kwa kila siku, na tumechajiwa hela nyingi sana. Na kwa kutoka hapo Tanzania ile iende Burundi ikae kwenye gari hiyo miezi iliyokaa Burundi, ilibidi wenye gari nao pia watuchaji pesa nyingi sana kwa kusema tuzuie mizigo isiibiwe wala isiende vibaya. Na sasa hivi ukiangalia toka tumeanza kupeleka makontenere hii katikati ya kontenere 5 nzuri ambayo tumeshaweza kufikisha za mizigo ambayo haipotei wala haibiwe, inafikia wenye nayo vizuri vizuri kabisa. Na kwa hiyo hiyo ndo ilitufanya kulingana kukawia kwa container ndio tufanya tuanze kucharge 10% kwa hiyo mamizigo ambayo watu walituma, kwa sababu hiyo gharama tusingechukua peke yetu kama kampuni, wakati sisi wote tumefanya kile kitu cha kuzuia kampuni isipoteze mizigo na mizigo ya watu ifike kwa usalama. Kwa hiyo hiyo na ilitufanya tuchange destination kutoa container kwenda Congo ili iende Burundi kwa sababu ya usalama wa mizigo. Kwa hiyo gharama hiyo tumepima kuigawa katikati ya wateja wetu, na wale ambao walielewa walitoa hiyo pesa ya hiyo gharama na wamezuia hiyo matatizo kidogo, wamepunguza japo kama hawakulipa gharama yote, lakini wamepima kulipia gharama, na kampuni imeingia lost kwa pesa nyingi sana. Lakini cha mzuri ni kwamba ASAK Express kazi yake ni kuangalia namna gani wateja watafurahi na mizigo itafika nyumbani. Kile ambacho tunacho Marekani kifikie watu wengine nyumbani. Tuseme tuna njaa ya chakula, tuseme tuna njaa ya nguo, tuseme tuna njaa ya viatu, watu wajisikie uhuru kwa kutuma vitu vyao. Kwa hiyo tafadhali, yule yoyote wa mteja wa ASAK Express ambaye ana mzigo wake asiwe na mashaka, atume mzigo na alete mzigo wake, na tutatuma na hautachukua muda mwingi tena njiani. Kuna watu wananiuliza kuhusu mambo ya je, kampuni hii itabaki tu Burundi sasa au namna gani? Ndio, kwa sasa tutakuwa Burundi kwa muda mwingi, kwa sababu tutaangalia hali ya hewa ya pale nyumbani, kwa sababu nyumbani mpaka sasa hivi hapajakuwa kabisa penye kuimarika, bado pana vikosi vingi ambavyo vinatoka sehemu mbalimbali na viko pale. Kuna vikosi vya wazalendo, kuna vikosi vya serikali ambavyo viko pale, na mkijua sehemu ambako kuna ndugu zetu wengi ambao wenye wanashikilia silaha na wenye wana hali ya kwenda vitani au kutoka vitani, wanakuwa na mambo yao mengi. Kwa hiyo wanakuwa na visirani vingi, wanakuwa wanakuja kumalizia visirani kwenye wanani wa raia. Kwa hiyo tunazuia hiyo mambo ya kusema kuingiza mizigo hapo kwa sasa hivi, lakini itakapokuwa hewa ni nzuri au pamegeuka au pameridhisha, basi tutavusha mizigo, haswa haswa itakapokuwa njia zinakuwa vizuri za kutoka Uvira kwenda Baraka na njia zinakuwa vizuri za kutoka Baraka kwenda Goma, za kutoka Uvira kwenda Goma kwenda Bukavu, kwa sababu hapo hiyo kupira iko hapo inatusumbua sana. Kwa hiyo hapo tutafungua tena milango ya Uvira, lakini kwa sasa hivi bado tutatumikia kazi yetu Burundi. Itakapokuwa hali ni nzuri upande wa Kongo, Basi tutaanza tena Kongo, lakini kabla hali haijakuwa mzuri, barabara haijafunguka route numero 5 kutoka upande wa Uvira kwenda mpaka upande wa Bukavu, na Bukavu hakujafungulika vizuri kutoka upande wa Mabato, kutoka upande wa Bukavu kwenda Goma, basi tutatumikia Bujumbura, na hiyo itatusaidia kusema kwamba tukuwe na hali yenye kutulia na sehemu tulivu ya kufanyia kazi. Kuna watu wananiuliza kuhusu mizigo ya kwenda Tanzania. Ndiyo, mizigo ya kwenda Tanzania bado tunachukua mizigo ya kwenda Tanzania, lakini mara ya mwisho tulipopeleka mizigo Tanzania tulipata shida kubwa ya ukaguzi mwingi sana wa Tanzania, na hiyo ukaguzi ambao ulipita sana upande wa Tanzania ulitupotezea vitu vingi, kwa sababu ofisi ziliongezeka Tanzania na hali yao ya kufuatilia mizigo iliongezeka Tanzania, ilituingiza kwenye gharama kubwa na vitu vya watu havikufika vizuri. Sasa tunasema hivi, watu wa ASAK Express, ukitaka kutupa mzigo wako kwenda Tanzania tunaukubali, lakini una saini. Itakapokuwa gharama kule mbele zitaongezeka, tutachangia gharama, kampuni na wewe mtachangia gharama. Nitakapokuwa kwamba gharama zikuongezeka, mzigo ukifika vizuri tunasema Mwenyezi Mungu asifiwe. Mzigo usipofika vizuri na umekaguliwa, basi wewe mwenye mzigo utakuwa umekubali ya kwamba nimekupa mzigo wangu. Ukiingia lost hakuna shida, ukifika salama Mwenyezi Mungu abariki. Hiyo tu ndo tutaifanya kwa watu wa Tanzania, lakini ni kweli tutachukua mizigo ya Tanzania kwa masharti, ndo tutachukua mizigo ya Tanzania, na yule ambaye atakayesikia hizo sharti aweze kuzifanya, basi tutasema kwa wakati huu, kabla tujapata njia nyingine nzuri ya kupeleka mizigo Tanzania, basi baki na mzigo wako, kwa sababu hautafurahia mzigo wako ufike ambavyo haukuufunga, na hautafurahia mzigo wako ufike na vitu vimoja viko ndani. Wakati wenyewe wanakagua, hata wakiona kuna kitu kime expire wanatia nje na wanalazimisha uunguze. Kuingiza nguo kuukuu zimepunguzwa. Kwa hiyo kuna nguo ambao wanaangalia na nini na nini, kama hazieleweki wanakuambia uunguze. Kwa hiyo mambo ya Tanzania ni kuna shida kidogo, kuna shagarabagara ya ukaguzi, kuna pesa mingi zinaenda huko. Kwa hiyo lazima tuongee na mwenye mzigo ambaye anasema anaenda Tanzania akubali masharti yetu. Asante sana. Nayeongea ni Bwana Dunia tena Dodoli kwa jina maarufu Bwana Dodoli, mmoja wa waanzilishi wa ASAK Express. Kuna swala lingine ambayo watu wananiuliza sana, watu wanajisemesha, wanasema mizigo imekawia, mizigo imefanya siku mingi njiani, mizigo hivi na hivi na hivi. Kuna watu ambao hawaelewi container ni kitu gani. Mkiangalia hapo vizuri vizuri, kwa sababu watakuwekea picha hapo na watakuwekea video, au wale ambao wameshawahi kufuata YouTube zetu wataona container ni kitu gani. Container ni kama boti. Mtu wa boti akikiwa anatafuta mizigo au anatafuta mizigo au anakoka mizigo, hawezi kutia boti kwenye maji kama alijajaa au alijakuwa na mizigo ya kutosha, mpaka pale atakapoona boti limejaa na anaweza likaondoke. Lakini na container ni hivyo hivyo, container huwezi kuiweka haijajaa, utaendelea kukongoa mizigo mpaka ijae. Sasa kuna watu ambao walitupatia mizigo kwa mara ya kwanza, anakupatia mzigo wake, anataka usafirishe, kwa sababu lazima tukuwe na pa kuanzia. Sio mpaka tutasubiri mizigo ikuwe mingi ndio lete mizigo yako, kwa sababu itakuwa mingi. Tutaanza na ya nani? Tutaanza na ya kwako wewe. Ikianza moja ya kwako imeanza, na ndio tutapata mbili, na ndio tutapata tatu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaona mizigo yangu imekawia, umefanya miezi misita unayo, inafanya miezi misaba una... Ndio, of course kama ulianza wa kwanza kunipa mizigo itakawia, kwa sababu nitasubiri nijaze container ndio iondoke. Hasa kama wale watu walionipa mizigo kwa mara ya kwanza mwaka jana walionipa mizigo, kwa hiyo na wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kunipa mizigo. Ile mizigo ilikuwa kwenye store mpaka tupate mizigo ingine ijaze container, na ilipojaza container ndio tunatuma container kisha kujaa, na tukituma container kisha kujaa, ukinipatia mizigo yako na kujaza container tuchukua miezi mitatu, utaona na kusema ifike nyumbani itafika kwenye miezi mitatu mingine, itakuwa sana miezi misita. Utasema mzigo wangu umekaa sana, amesema miezi mitatu ndio inakuwa inatembea njia nani container, lakini utaiona imekawia kwa sababu ulikuwa wa kwanza kunipa mizigo. Kwa hiyo kwanza imekaa hapa miezi mitatu inasubiria mizigo ingine ionekane ndio ijae iondoke. Na wale ambao wameleta mwisho au tumechukua mizigo yao mwisho, wataona mizigo yao haikukawia sana njiani. Kwa sababu nini? Walileta mwisho. Kwa hiyo lazima kuwa wamoja ambao wataanza kuleta na kuwa wa mwisho kuleta, na ndio wataona utofauti. Wale walioleta mwisho watakuwa na confiance ya kusema havikawie sana njiani kwa sababu vimetembea kwa haraka, na wale walioleta mwanzoni watasema vitu vimekawia kwa sababu walikuwa wa kwanza sisi kuanza kukongoa mizigo yao. Kwa hiyo tunataka tuwapatie confiance, tunataka kuwapatia neno la mwisho la maongezi haya, tuwapatie confiance watu wa ASAK Express, leteni mizigo iende nyumbani. Wandugu zetu, leteni mizigo. Hii opportunity iko na yumba yumba, Na kesho kesho yake tutakuja kuangalia namna itakuwa na nguvu kuleta mizigo na labda bei itapanda zaidi ya hivi tunavyosema, kwa sababu ukiangalia ukaguzi wa Burundi wa Ubere huku tofauti na Wakongo, wanakagua kila kakitu. Kwa hiyo tunaomba kwa sasa hivi kuwa mkweli, kuwa mkweli, tuambie uwazi katikati ya vitu vyako kuna nini, kwa sababu bado tunashusha Burundi. Kuwa mkweli, kama una masimu ndani tuambie nina masimu ndani, kama una vitu mapare fulani fulani umeweka ndani. Mapema tulikuwa tunasema tujali ambayo kiko ndani, wewe jaza tu dumu lako tutalifikisha. Lakini kwa sasa hivi tunataka tafadhali, ili tusipate matatizo kwa mbele, tuambie umeweka nini ndani, ili itatusaidia kuweka kwenye packing list yetu ambayo tutawapatia watu wa serikali ya Burundi. Kwa hiyo tuna vitu fulani vinapunguza ukaguzi na vinapunguza kukawiza kwa container, kwa sababu tunakuwa na uhakika kuna nini ndani. Hiyo ni mwana, tunawarasire, tunawapatia ukweli, tunawapatia uhakika ya kwamba msiogope, vitu vyenu vitafika na vitafika kwa usalama, na tutapima kusukumana kwa kusema visikawie tena sana njiani, visikuwe na siku mingi sana njiani, haswa haswa upande wa kukongoa. Tunakuwa na wateja wanakuwa wanapanda wanaongezeka, lakini tutakongoa kwa haraka haraka, ila tueneze tusukume container yenu ingie kwenye maji. Basi matokeo kwenye maji mpaka kufika Afrika inakuwa ni matokeo ya shipping line, sio tena matokeo ya mimi kama au sisi watu wa ASAK Express. Asante sana, walikuwa naongea Mwanadunia, tunawapatia mkuwe na uhakika na kampuni hii, mujisikie uhuru. Tunapima kufanya kazi ambayo iko weledi, ambayo ya kufikisha mizigo kwa wakati kulingana na uwezo wetu.
Asante sana kiongozi, msimamizi na mwanzilishi wa kampuni ya ASAK Express. Natumaini aliyekuwa na sikio amesikia kile kilichoongelewa zaidi na kiongozi wa kampuni ya ASAK Express. Mimi nitakuwa sina la ziada, lakini nikualike ndugu mtazamaji wetu, ungana nasi kwa kutuma mizigo. Bado raia au ndugu zetu ambao wanaishi Afrika wanahitaji kupata vitu kutoka Marekani. Unakwamia wapi ndugu yangu? Kama haujashirikiana na kampuni ya ASAK Express kwa usafirishaji wa mizigo, basi ambatana nasi kuanzia leo. Namba zetu ni hapo chini, unaweza kuwasiliana na sisi na tukakueleza ni namna gani unaweza ukafunga mzigo wako na ukafanya jitihada yoyote ile ya kufunga mzigo na ukafikia ndugu yako Afrika. Na waalika ndugu zetu, wateja wetu walioungana na sisi, fungeni mizigo yenu kwa usalama, fungeni mizigo yenu vizuri, basi iwafikie ndugu yenu kama inavyotakiwa, kwa sababu maneno yanakataliwa na tunayapinga kabisa katika kampuni yetu wakati haukufunga mzigo wako vizuri. Lakini ukiwa umefunga mzigo wako vizuri, utamfikia ndugu yako kama ulivyoufunga. Na hali ya Burundi katika nchi ya ugeni ambayo tuko nayo inatakiwa kukubali matokeo kwa yale ambayo yatakwenda kutokea zaidi kwa ufungulivu wa mizigo katika nchi hii ya Burundi. Kila laheri na usikilivu mwema. Mimi ni Bernard Monepelelo. Hii ni kampuni ya ASAK Express TV.